Wow, karibu sana namba 2 ya video hii, jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, napatikana Tabata Mwananchi. Sasa kabla ya kuendelea, hivi nitajie kwanza malighafi zinazotumika, kwa sababu katika video namba 1 nilikutajia tu hatua za utengenezaji bila ya kutajia malighafi. Namba 1 itakuwa na sulfonic acid, namba 2 itakuwa na stress, namba 3 itakuwa na soda ashlight, namba 4 itakuwa na glycerin, namba 5 itakuwa na CDE, namba 6 itakuwa na chumvi, namba 7 itakuwa na rangi. Rangi zipo za aina nyingi, kuna kijani, blue, pink, zambarau, na itakuwa na perfume zipo aina nyingi, lemon, Casablanca, apple, pineapple, jasmine na rose. Na mwisho kabisa kuwa na formalin kwa ajili ya kutunza sabuni yako ikae muda mrefu bila kuharibika. Tulishia hapa kwamba tulitia stress, tukatia na sulfonic acid, tukatia na soda ash. So mimi nitaendelea na hatua ile ile nilipoishia. Kwa kuwa mchanganyiko wangu ulikuwa mzito, nikataka niulainishe, nikatia maji. Maji kiasi gani? Mwenyewe unachagua, labda unatengeneza lita 20, basi utatia maji lita 10 kwanza, unaangalia sabuni inapokuwa inabadilika badilika. Na baadaye nitatia glycerin, na baadaye nitatia CDE, na baadaye nitatia chumvi, nitatia na rangi, na mwisho ni kabisa nitamalizia kwa kuweka formalin kwa ajili ya kuitunza sabuni. Na kazi kuu ya formalin ni kuipa sabuni nguvu ya kuweza kukaa muda mrefu bila kuharibika, kwa sababu formalin ni preservative. Ninapozungumzia preservative, wale wenzangu na mimi wana chemist wanaelewa. Ase, video hii itaendelea. Leo tuishie hapa. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kama umependa video hii basi ipe thababu, na kama unapenda kujifunza zaidi unaweza kupata kopi ya kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu kwa shilingi 7,000 tu. Na kopi hii bwana itakusaidia kwa mambo mengi, kwa sababu kina masomo si chini ya 20 nimeshayazungumzia ndani ya kitabu hichi kimoja. Nadhani utafaidika na vingi. Kwa 7,000 yako tu utaweza kupata vitu mbalimbali kuhusiana na mambo ya haya yoyote ya kijasiriamali, aliye Kenya, aliye Uganda, aliyekuwa Mozambiki, Msumbiji, Zambia, Malawi, yote anaweza kupata ndani ya kitabu hichi kimoja, na atakipata kupitia njia ya email au njia ya WhatsApp, na hiyo ni njia rahisi zaidi. Na kitabu kikubwa zaidi kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali, ambapo mtu anaweza kupata kopi hii kwa gharama nafuu kabisa kwa shilingi 10,000. Kama unafikiria elimu ni gharama, basi jaribu kuwa mjinga. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, 0684.